Trends, like, share, subscribe. Thank you.
E bwana, Dar es Salaam, Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndio siku ambayo kitawaka sana Dar es Salaam. E bwana, tumewasha na Tigo ndio hashtag ambayo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuiposti juzi kati tu hapa na kuonekana kabisa ni kweli watu wamepania na show imepaniwa kikweli kweli, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa show hiyo hapo itaweza kwenda sawa na kila kitu kitaweza kwenda kama vile ambavyo kimeweza kupangwa. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii, lakini pia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini pia kila kitu kinaenda on time whatever the case, kwamba kitu hiko hapo kingekuwa kinamna gani vipi, lakini kila kitu angehakikisha tu kwamba kingeweza kwenda sawa bin sawia. Diamond Platnumz Simba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihusika sana sana, na huyu ndio CEO ama mkurugenzi mkubwa sana wa Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV. Lakini majanga yapo katika Wasafi TV kwa sababu Wasafi TV ni kama vile imeweza kufungiwa. Lakini kubwa kuliko bwana ni lile ambalo Tanasha Donna Oketch kutua katika usiku wa Wasafi na tumewasha na Tigo tarehe 30 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka 2021. E bwana, siku zote kila mmoja lazima atambue kwamba money, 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 money is power. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na power kubwa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa na hela nyingi sana, na kila mmoja lazima akubali tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na pesa nyingi na zimekuwa zikieleweka pesa zile pale, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima wawe fresh tu, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima waeleweke tu kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So Diamond Platnumz lazima apewe heshima yake, lakini pia lazima aonyeshwe kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijulikana kwa kila kitu, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika na kila mtu. So bwana Diamond Platnumz, kitendo cha kama vile kukiwa na tetesi kwamba Tanasha Donna Oketch ataweza kutua katika usiku huo hapo ambao show itafanyika pale Dar es Salaam, na Dar es Salaam ama jiji litaweza kuzizima na litaweza kusimama kwa muda. So bwana, kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akimaanisha, na watu wa karibu pia wameweza kuzungumzia swala hilo hapo, kama kweli Tanasha Donna Oketch kama akiliziana na Diamond Platnumz basi anaweza akatua katika usiku huo hapo wa Wasafi tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021. So Diamond Platnumz aliweza kusema hivyo kwamba January 30, 2021 tumewasha na Tigo Dar es Salaam, akaweka hivyo hapo. Lakini pia aliendelea kwa kusema caption kubwa kabisa, Dar es Salaam I can't wait to see you, kwamba sitasubiria kusubiria siku hii hapo on this January 30 hiyo hapo 2021. Lakini aliweza kuweka hashtag ya Tigo tumewasha, lakini pia Tigo Tanzania, lakini Pepsi TZ, Wasafi FM, hii ni yetu sote. So hivyo ndivyo ilivyokuwa bwana mkubwa, na Diamond Platnumz ameendelea kupigania kombe lake katika media yake. So bwana, kutokana na show ambayo imekuwa ikitangazwa sana ambayo inafanyika Dar es Salaam, tumewasha na Tigo 2021, ambapo ni Januari 30 mwisho wa mwezi huu hapa. So unaweza kuona kila kitu kimekuwa kikitokea kwa sababu, na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini katika ndoto zake, na amekuwa akiamini kabisa kwamba yeye kama yeye akiamua kufanya kazi basi angeweza kufanya kazi bila kuzuiliwa na mtu yoyote, na mtu yoyote asingeweza kumfanya chochote, kwa sababu yeye amekuwa akijiamini katika kazi zake, na amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakirespect, lakini pia wamekuwa wakijiamini sana, na akiamini kabisa kila kitu kingeweza kutokea, kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwakilisha vyema sana. So kila mmoja amekuwa akisubiria kwa hamu siku ambayo Tanasha Donna Oketch pia ataweza kujiunga na tamasha hilo hapo kubwa na Tigo tumewasha ambalo litafanyika tarehe 30 hii hapa Januari Dar es Salaam. So tusubiri maunyama mingi sana kutoka kwa watu hawa hapa wakali wa burudani. So tunaweza kuona kabisa kwa sasa hivi Ni kama vile Harmonize anazidi kuonyesha the way ambavyo amekuwa akimkubali sana Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa hawaamini kabisa juu ya situation hii hapa ya kuamini kabisa kwamba inawezekana Diamond Platnumz akampenda Harmonize, lakini Harmonize anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao bado wameendelea kukumbuka fadhila na wameendelea kuonekana kumkubali sana ambaye alikuwa bosi wake Diamond Platnumz, na ndio maana unaweza kuona everything ambacho amekuwa akifanya Harmonize amekuwa akimgea shout kubwa sana Diamond Platnumz. Wherever the case, pia angeweza kumponda in one way another, lakini pia tumeona kila kitu aliweza kusema kwamba anafanya yote yale kwa sababu tu kwamba game iweze kuchangamka na industry iweze kuchangamka, na huo ndo mziki, lakini mambo mengine hayapo personality, na ndivyo vitu ambavyo amekuwa akivifanya na akivisema siku zote Harmonize. So tumeona mpaka swala hili hapa sasa Mange naye ameweza kulijia juu na kila mmoja akaweza kumsema kutokana na situation ambayo iliweza kutokea kati ya Elizabeth Michael lakini pia na Wema Isaac Sepetu. Lakini pia inaonekana kabisa Mange Kimambi anaonekana kabisa akiwa katika upande wa Wema Isaac Sepetu. Sijajua kwa sababu gani, lakini ni kwa sababu maybe ameweza kusema ukweli wote, kwa sababu umeweza kusikiliza ukweli ambao ameweza kusema Mange Kimambi, na kila kitu ambacho umekuwa ukikiona ni kitu ambacho kimekuwa wazi sana na kimekuwa kikieleweka kwa kila mmoja. So mtu yoyote asingeweza kutaka kila kitu kiweze kwenda sana, lakini tu kila mmoja angeweza kuelewa ni jinsi gani ambavyo Wema na Mange Kimambi wamekuwa wakielewana kwa muda mrefu. Waliweza kuchokozana, lakini kama vile kila kitu kikawa sawa, na Mange akawa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimappreciate sana Wema Isaac Sepetu na amekuwa akimpenda sana. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akizungumzia kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana wazi na hapendagi sana kuficha ficha, kwa sababu kila mtu lazima angeweza tu kujua kwamba kitu gani ambacho kingeweza kuwa hivi, lakini pia kitu gani kingeweza kuwa vile, na hicho ndicho ambacho amekuwa akikionyesha nani anachokionyesha Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima pia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu siku zote amekuwa ni moja kati ya wasichana ambao ni real sana na ni moja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So unaweza kuongea chochote kile, lakini bado ukweli utabaki pale pale, dhahabu itabaki kuwa dhahabu, lakini pia mkaa utabaki kuwa mkaa, jiwe la kawaida pia litabaki kuwa jiwe la kawaida. So kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch ni queen na anaendelea kufanya kila kitu kiwe trust, lakini pia kiwe na humbling, lakini pia akiamini kabisa kila kitu ambacho amekuwa akifanya ni God's sake. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile, lakini pia unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia nini maoni yako, lakini pia kitu gani ambacho una think, lakini pia hakikisha kwamba unatumia lugha fulani ambayo ni rafiki sana, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.